Jambo kubwa ambalo tulikuwa tukilizungumzia hapa ni kuhusiana na hali ya Juma pamoja na Salama kuwa katika mapenzi, na ilhali Juma tayari akiwa na mke mwingine ambaye alikuwa akiitwa Hadija na aliweza kumwacha, na nadhani tumeshuhudia ugomvi ambao ulitokea, ugomvi mkubwa kabisa. Katika ule ugomvi sasa ndicho kiini ambacho kimetuleta hapa tuje tuweze kuzungumza mawili matatu hapa. Brother Juma, si umeona ugomvi wa mkeo ambao umetokea hapa?
Yeah. Nimeona. Mimi si nilikuwepo.
Umejisikiaje kwanza kuhusiana na ule ugomvi unakuja kuletwa mbele ya mkeo mwingine, mke wa pili?
Ah, nimejisikia vibaya afu kuzingatia nipo ukweni.
Yaani mkeo analeta ugomvi mbele ya mchepuko.
Unajua mbele mchepuko hamna, nipo ukweni kwanza. Leta ugomvi hapo ukweni. Yaani nimejisikia vibaya yani, sikupenda kabisa yani. Ila sasa kutoka siwezi kumlaumu yani. Ni hasira tu zile.
Okay. Sawa, watazamaji wetu wanataka wasikie sauti kidogo.
Yeah.
Nasema mkeo ameleta ugomvi mbele ya mchepuko.
Ah, huyu si mchepuko.
Ni nani?
Huyu si mke wangu. Huyu ni mke wangu.
Mke wako bwana. Ah, eti mwenye mali amekuja kuleta ugomvi mbele ya mali yake yani.
Malipi?
Yaani mke amekuja kumletea ugomvi mchepuko.
Ah, yule ana akili, mimi sio mchepuko, mimi mke wa halali.
Ndio mchepuko. Huyu mke wa halali.
Meli ikitia nanga inabidi ushuke.
Sasa inaweza ikatia nanga katikati ya bahari, unafanyaje?
Inabidi uogelee kwenye bahari.
Unashuka
Maana shati ya nanga pale.
unaogeleaje? Umekuwa majaliwa wewe.
Itajulikana hapo hapo.
Okay, sawa. Tumeona wakati ugomvi ukiendelea, mara nyingi Salama ulikuwa kama ukiona huruma hivi, design kama unataka kulia, design kama una hali ya uoga vipi? Unamwogopa sana Hadija?
Simuogopi.
Ila
Bali sipendi aibu na majirani. Kwa sababu hapa anapoongea ni kwetu. Na kwetu kuna watu kibao wametuzunguka kama unavyojua nyumba zetu za Uswahilini. Sasa jinsi anavyoongea yeye, kwa hiyo kila mtu huko anasikiliza yeye makelele. Kwa mimi binafsi najisikia vibaya kwenye moyo wangu.
Vibaya. Na katika ule ugomvi tumeona maneno mengi sana yakizungumzwa Brother Juma, na kubwa kuliko amezungumza kuhusiana na mtoto kwamba bwana mtoto apewi nini hela, vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa.
Yeah.
Huoni kama unafanya makosa ile kumnyanyapaa mama alafu unakuja kumnyanyapaa na damu yako mtoto ambaye haelewi jambo lolote? Kweli huwa hutoi hela matumizi kule?
Ah, si kweli, ila matumizi natoa kama kawaida, na mtoto tunamhudumia kama ulivyoona hapa, na ila nimempa matumizi. Natoa huduma kama kawaida ya mtoto, si kweli. Siwezi kumnyanyapaa mtoto. Hii ni damu yangu.
Kwa hiyo pesa unazitoa.
Nazitoa kama kawaida, namhudumia mtoto, hii si damu yangu bwana. Siwezi kutupa damu yangu bwana.
Kwa hiyo kumbe yeye anachokitaka anakutaka sana wewe, sio pesa.
Ya, ni sio pesa, ila nataka mimi naye turudiane.
Okay, zamani nakumbuka wazee wetu walikuwa na mtindo mmoja, watu wakioana wanapanga zamu, leo kwa huyu, kesho kwa huyu.
Ya.
Kwani usifanye hivyo ili kuweza kumaliza mgogoro, kwamba leo kwa Salama, kesho kwa Hadija, wote wakajisikia vizuri kabisa.
Ah, ila kwangu mimi swala haiwezekani.
Kwa nini haliwezekani?
Haiwezekani kutoka na mimi tayari niko na mke wangu, afu yule mimi yani nimemwacha kutoka rohoni kabisa, nimeamua tu yeye abaki na maisha yake.
Sawa, wakati wa mabishano mara nyingi ulikuwa unapoa sana, na wewe unamwogopa mkeo?
Ya. Ah, sinogopi, nimepoa mimi kutoka nipo ukweni. Nipo ukweni. Sasa siwezi kutafuja ukweni nikapigana nini na kuzingatia kama hivi nimevaa pensi nini. Nipo ukweni, siwezi kupigana naye. Kwa nini nimekuwa mpole, nimepoa. Hiyo
Ulishawahi kumpiga hata siku moja Hadija?
ah, sija kumpiga hata kibao, sija kumpiga.
Ndio maana basi anakuchukulia poa poa. Mimi nilizani labda ungemuwasha kidogo.
Ah, sija kumpiga. Wewe mimi nampiga kwa maneno tu.
Dada Salama, tumemwona mama yako bwana, si mtu mzuri. Mama Salama ni mtu mbadi, amekuja kama kamuwasha kofi hivi Hadija, afu bio mtu mzima analia bwana, anaenda kusema kwa mama, anaenda kusema kwa mama. Vipi mama ni mkali kiasi hicho?
Mkali kwa sababu kamfanyia vitu vituko, ndio maana kawa mkali.
Wewe alishawahi kupiga?
Sasa jamani, hivi kuna mtu anaweza kusema sijawahi kupiga na mamangu? Kwenye huu kubwa ananiongelesha tu. Kulipiga ilikuwa zamani, ningekosea kweli ananipiga.
Zamani. Sasa mbona tunakuona wewe ni mpole sana tofauti na mama? Vipi, haujaiga hata kidogo tabia ya mama? Pengine hawa visokolo kwinyo kama akina Hadija wasingekuwa wanakusumbua hawa.
Hamna. Unajua upole mtu amwekea tu heshima. Kila mtu anapokuchanganya unaweza ukawa mkali pia. Kwa hata mama yangu msimuone kwamba mkali, mama yangu mwenyewe yuko tu ni kawaida, apendagi ukorofi. Ila mpaka wao wanafanyia ukali, walikuwa yani wamefika kiwango cha mwisho.
Okay. Kuna muda tumeona wakati wa kumng'ang'ania Juma, huwa anamvuta na wewe unamvuta. Mbona wewe ulizidiwa nguvu? Ulikuwa na shida gani?
Ndio maana nikakwambia kwamba sasa hivi najisikia vizuri ila sio nimerecover. Na ndio maana unaona nilipokuwa namvuta Juma, nilishika na mkono huu kwa sababu mkono bado.
Bado. Ulishika na mkono upi?
Japo yani unakuwa tu vizuri na mkono huu. Kwa sababu mkono ni bado, ndio maana najikuta kwamba siwezi nikashika na mkono kuanza kumvuta mtu.
Ah. Kwa hiyo yule alijua kabisa kwamba una mkono ambao umeparalyze, that's why akaamua kuleta zile fujo.
Ndio maana
Na vipi angeamua kukupiga sasa ungefanyaje? Ili hali bado wewe ni mgonjwa.
tungeenda kuendana, angenizingua sana singemng'ata. Maana siwezi kuinuka kufanya chochote. Sijamng'ata mimi hata usoni.
Lazima ungemwachia hata kaalama kidogo.
Ningeweka tu alama, ile alama kila kiona nasema hii ya mtu fulani.
Da, Brother Juma, umeona mtiti wa mama mkwe mama Salama?
Yeah. Ah, nimeona.
Umeona alivyofanya pale?
Ah, nimeona mtiti.
Umeona moto wake?
Moto nimeona mama mkwe.
Kwamba ukija kumzingua mwanae mnamalizana.
Kazi ninayo. Ah, kibishi unajua.
Kwa hiyo umejipanga kabisa kwamba hapa bwana sitakiwi nije nilete masongo mbingo kwa mtoto.
Ah, ndo maana namheshimu mke wangu, namheshimu na mama mkwe. Sababu mtiki nimeona leo.
Na mama mkwe kabisa.
Namheshimu.
Da, sasa Salama, Hadija ameshakufanyia kitu kama hicho tena nyumbani kwako. Huogopi kukutana naye njiani, labda pengine unaweza kukutana naye sehemu yoyote afu akafanya fujo zaidi?
Tutaonyeshana kwa sababu sasa mimi nikasema natoka hapa saa hizi nianza kutembea mtaani sijakaa vizuri. Nimeshakaa vizuri nikutana naye mtaani. Hata kama sina nguvu mawe hamna. Kwa hiyo asipende kunionea anapokaa na busara naongea naye kiustaarabu anapenda kunionea. Ipo siku
Kwa kumbe una kisasi, siku ukipona lazima uje ulipize kile ambacho umefanyia.
atakaponichokoza siwezi mimi nikaenda kwao. Yaani siwezi hata siku moja nikatoka hapa nikamfuata kwao. Sijui wa nini yeye ndo ananifuata mimi kwa sababu una roho yake. Lakini sasa inafuata nini sasa mimi kwao?
Okay, sawa. Brother Juma, unahudumia sana mtoto wako kule kwa Hadija.
Yeah. Kweli.
Salama na mtoto pia ambaye sio wa kwako. Vipi? Naye wewe unamhudumia au kwa sababu ni mtoto wa mwanaume mwenzio umhudumie?
Ah, namhudumia. Penda boga penda na walaki kana simhudumie. Namhudumia kama kawaida.
Kwa hiyo una msala hapo, unamhudumia mama, unamhudumia Salama na unamhudumia na mtoto wa Salama.
Yeah. Yeah.
Watu watatu.
Namhudumia.
Alafu uko comfortable kabisa.
Kama mwanaume ni majukumu yangu kuhudumia familia.
True love.
Yeah.
Yes. Ni kitu ambacho watu wengi wanakitaka sana. Na ni jambo la heri sana kwa hicho ambacho unakifanya.
Safi sana.
Okay. Hujafikiria hata mara moja labda kumchukua mtoto wako yule ambaye yupo kwa Hadija muweze kuishi naye hapa kwenye familia hii ya Salama?
Ah, hilo bado sijafikiria, lakini nitalifanyia kazi hilo. Wewe si mwanangu. Kwa mke wangu hawezi kumkataa mwanangu.
Okay. Dada Salama, ikitokea labda Juma akamleta yule mwanaye mje muishi naye hapa nyumbani kwako, utakuwa tayari?
Nitamlea kama navyomlea mwanangu. Siwezi kumfanyia chochote kibaya.
Okay, sawa sawa. Okay, kuna neno gani la mwisho labda unaweza kuliongea hapa?
Kuhusiana na
Scenario nzima ya Hadija, namna ilivyokuwa, unamwambia nini?
mimi napenda tu kumwambia. Sio vizuri mtu anapokaa kimya usimuone kwamba huyu ni bwege basi akakaa hivyo bwege. Sio kila mtu anapenda kujibishana kwa maneno. Namwambia tu akae kiustaarabu. Na kama mwanaume wake wakutane njiani, yani ananifuata mpaka nyumbani, yani ni hilo tu.
Okay. Na Brother Juma, sema kitu kidogo.
Yeah. Ah, mimi bwana, mimi sina cha kusema ila tu naomba nataka radhi tu hapo, ila kama Bi Hadija kamkosea mke wangu tu hapo. Na mbango simu sana yangu angenicheki tu hewani, saje mpaka ukweni mpaka huko tunafuatana, sio vizuri yani. Sijapenda ni tabia hiyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Basi hivyo ndivyo tunavyomaliza. Endelea kuwa pamoja nasi. See you the next time.